Ah, vipi mwanangu Devi?
Oa.
Nilitoka out na mama mtu, mbona ile mikisa kushikana mikono ni penzi shata shata yani mwanangu yani.
Hamna bwana. Umetoka nayo hospitalini huyu.
Mchongo hospitali tena. Mama mtu ana kijacho nini mwanangu? Kama mtu ana kijacho niambie tumwandalie mwanetu zawadi. Si unajua jembe hilo si wa kike fresh tu. Sisi tunaishi naye.
Hamna, aliumia kidogo.
Vipi shemeji?
Safi kwema.
Kwema.
Uchawi nini? Kama kuna mshamba kazingua niambie vitu kuletea hata noma tu. Mbona poa tu mwanangu?
Hamna, au usijali kaka. Tutaongea. Hata jioni kukutana pale tutaongea kaka. Usijali wala nini.
Basi baridi mimi mwenyewe hapa naingia zangu maskani hapa, unajua machizo amepiga simu anataka ndumu mwanangu, afu asubuhi naenda kufusi mchongo wa hela mwanangu.
Usijali ndugu yangu.
Kosa la nani? Kosa la nani?
Tembeza sigara kaka.
Sema nini mdogo wangu? Acha kufuatilia mavutaji mdogo wangu yani. Wewe umetoka kuzima ndumu sasa hivi hapa. Nini sasa tembeza utauponza mdogo wangu? Nini?
Yote ya nini sasa kaka? Tembeza sigara. Ah.
Wewe nitakuzimia sigara sasa hivi mwanangu. Mimi nacheka na vitu visivyochekesha mwanangu. Mimi kunichekesha sicheki maskani hata siku hii.
Baridi yaishe kaka. Ah.
Wewe vipi mbona kuja maskani kimange mange nini? Uchawi nini?
Si nilikwambia leo tuonane kaka, nikupe ile taarifa, umesahau?
Oa mimi na mambo mengi mwanangu haya, nielekeze sasa. Problem nini?
Mua unamjua kwanza?
Mua huyu Mua anakopesha kopesha vyombo huyu hapa mtaani hapa.
Eh.
Kafanyeje sasa Mua?
Ah. Juzi nimemfumania kwangu pale.
Mke wako huyu huyu?
Poa. Nimekinukisha pale mtaani. So poa. Alafu muona yule Mua yule. Na hisi ndo anatembea na mke wako kama ulikuwa hujui.
Hivyo una uhakika kwamba Mua huyu huyu mtu mdogo anatembea na mke wangu au?
Sasa mbona anaanza kutoa mapanga tena kaka?
Wewe unasema panga? Wewe mimi mke wangu ujue wewe. Yule sio chura zama nimemuokota hapa mtaani wewe mimi nimekufa nimeoza ujue. Mimi kuhusu yule demu uje kumchinja mtu yani kumkatata kichwa mimi sioni hasara ujue.
Ndio nakwambia sasa Mua anatembea na mke wangu na mke wako.
Ah, kaka hizi dharau, hizi dharau.
Oya sikia Salevi. Yule mtoto Mua mtamkuta kokotwa bichi. Yaani amkata kichwa chake na kiweka geto alafu mwili enda kutupa bichi. Kenge wa kijani. Ah, oya tulia. Oya kenge, wewe ndio shoga yake Mua ujue. Utanielekeza shoga yako Mua alipo au nikukate kichwa?
Hamna brother, mimi sijala miwa yako.
Oye mshamba, mimi nacheka na vitu visivyochekesha mwanangu, vinavyochekesha sicheki hata siku moja mwanangu, usiniletee comedy. Unajua shoga yako Mua kafanyaje? Kakinda kaponda mama mtu wangu mwanangu. Hebu nielekeze shoga yako alipo.
Hamna miwa yangu, simjui Mua, simjui Mua.
Sema mshamba nitakutupa ujue.
Namjua.
Ah, shoga yako iko wapi?
Yuko kwa Mastela kule wanamalizana bei.
Una uhakika kwa Mastela?
Eh, wanamalizana bei kule.
Sasa sikia mshamba, nikitia ndala kwa Mastela nikimkosa ujue nakurudia na kukata kichwa ujue. Una uhakika kwa Mastela?
Yuko kwa Mastela kule, nimemwacha yuko yeye.
Sema mshamba ujue, usiniletee comedy siku nyingine uje kwa mazingira yangu ya ukweli ujue.
Basi haina noma brother, samahani.
Afika.
Au msaidie kumtafuta au basi acha.
Kenge nini? Yaani huyu Mua huyu kazi anayo, atajua ajui.
Hawakumwita Mama Stella. Naona Mama Stella bwana.
Lolote unadaiwa shilingi ngapi hapo kwanza?
Deni lako limebaki shilingi 3,000. Mambo si ndo hayo bwana. Yaani wewe bwana ungekuwaga kule kwa
Oya wewe mshamba, yaani wewe ndio unajifanya hodari sana kutembea na wake za watu, si ndivyo? Sasa leo mwanangu nakusomea kesi kibali ya leo umeyakanyaga mwanangu.
Jua unafanyaje mwa watu utapata tu kesi. Hebu acha mambo yako.
Oya wewe Mastela kitulize. Yaani tulia kabisa. Wewe hujui mshamba kafanya nini kwa mama mtu? Oya kakinda kaponda mama mtu, afu kama itoshi kambeba ninavyombebaga mama mtu.
Hebu acha jiwe, acha. Mungu wangu.
Oya mama mtu akaanza kulia anavyoniliaga mama mtu, yani kama itoshi. Oya mshamba. Wewe mkenge.
Yesu wangu, Yesu wangu, mkeo.
Wewe mshamba.
Nisijatembea na mkeo bwana.
Majirani msaada! Utaua, utaua tujue, mwache mwa watu. Jamani msaada!
Oya Mastela.
Yaani mshamba nikimuona tena uwanjani kwako nakuja kumtupia hapa hapa mwanangu toka utamsoga. Yaani wewe boya akajikanyaga mwanangu. Yaani kila ninapomuona namsomea kesi. Kenge wewe mwenyewe.
Kwanza wenyewe kuna muda unaniuzi na kuonga hela zangu, afu tukiwa tumekaa sehemu ukiona dada unaangalia mimi unaniacha.
Nakuuzi wapi mama mkali eh? Sina kulizisha jamani mchumba.
Kunizisha sio tatizo, sasa nataka unanifanyia mimi.
Afu yule mimi nilikuwa namdai, kwa hiyo alipopita pale mimi nikaona nikachukue changu, si unajua zile mama mkali.
Nilikuwa namdai wapi wakati nilikuwa nakuona unamwangalia kimahaba, mimi ukaniacha.
Hamna, sijamwangalia kwa jicho la mahaba, wewe umeangalia vibaya. Sema ujue wewe mimi nakupenda wewe ujue, mimi mwingine sina, mwenyewe unaelewa.
Ulingo.
Sasa ukiniletea letea mambo yako haya kudeka deka, mimi nakwambia sikuelewi.
Sasa nakupa hela yangu. Jichanganye, nenda kaongea wanawake zako. Nahisi unanijua vizuri.
Achana na hayo mambo. Kwanza mwenyewe si unaelewa ule mchongo wa milioni 10 ukitiki tu mimi nakugea hela zako wewe nini?
Hela hii hapa.
Sasa 10,000 na mama mkali.
Sasa unajua mimi leo mambo yangu hayajakaa vizuri. Chukua hii hapa, baadaye nitakuongezea. Afu nitaka nisahau. Kesho nahisi nitaenda mjini. Nikirudi tunakuletea zawadi bebi wangu.
Ah, ndugu yangu, vipi? Na huku umeshachukua tena ndugu yangu? Yaani kule umechukua na huku umechukua. Niachie hata buku ndugu yangu tugane riziki.
Unaye katokea wapi?
Dada unadanganywa, huyu mimi namjua vizuri. Nige basi hata buku hapo niondoke mwanangu.
Oa mwanangu jishikilie bwana, wewe mtoto wa kiume mbona kwa hivyo mwanangu?
Dada huyu ana mtu asikudanganye hata kidogo.
Achana naye mshamba yule mama mkali. Oa mimi kwako mimi chizi, mimi mentro, oa mimi sisikii mama mkali. Si unajua?
Hivyo mwanamke, wewe kunchiti mimi na ule muha ngobesha vyombo. Kwa hiyo ina maana hapa mtaani kusema kosa wanaume wote wa kunchiti na mpaka wanachanganya na ule muha mshamba au vipi? Hivi mara 10 bora hata ungenichiti hata na Diamond au Jay Melody mwimba muziki, mimi ningepata kiki kwamba mke wangu mzuri anatoka na Diamond. Wewe kuchanganya mimi na ule muha.
Mbona mimi sijakucheti mbona? Walai tena mimi sijatoka na mua, mimi simjui mbona.
Sasa kwa taarifa yako, yule mshamba alikuwa anataka kumua ila Mwenyezi Mungu hajapenda, kakimbia. Ila sasa usijizime data. Wakati wewe ndio ulikuwa unalia kama unavyoniliaga mimi, na akakushika napokushikaga na akakubeba napokubebaga. Oya. Kwa makini wewe na ule mshamba mwenzio. Nikija kuwakuta, oya nakuchinja hata na wewe pia. Kenge wa kijani.
Nasa. Vipi?
Oh, shongwa.
Ah, jambo.
Jam.
Mbona mpaka sasa hizi uko hapa?
Sasa hivi shemeji hajanipa chai wala hajanipa hela ya shule.
Ina maana hata chai hujanywa?
Hata chai sijani.
Okay. Hichi kipindi si cha mitihani?
Eh, tumeanza leo. Ah, asante kaka.
Mke wangu. Monica. Monica mke wangu. Mke wangu. Inakuwaje mpaka saa hizi Nasiri anaondoka bila kunywa chai na nauli haujampa?
Kwani Nasri hawezi kupika chai? Yaani mimi niamke asubuhi, eh? Niache kulala, niandae chai nimtengee. Na siwezi kupika chai?
Sawa Nasiri. Na mimi je?
Mbona mimi niingie jikoni nipike chai, si ndio?
Ikiwezekana.
Unakisikia unachokizungumza?
Haijalishi mwanaume nani, mwanamke nani.
Mbavu mkubwa wewe. Sasa nimekukumbusha mimi ni nani.
Hii safari ya mapenzi kwangu kama inakuwa ngumu, naona ninayempenda hanipendi.